Yup, vipi mafans, this is Captain L U to the I. Kama kawaida, unaweza niita mwanamfaa, ndo jina mojawapo kubwa ambao wengi wamelikubali. Natokea Mombasani, japo watu wengi wanakuta kwamba tuko mwani, lakini sivyo, ni hivyo tu alivyopenda mwanani. Alright, natokea maeneo ya Liko Nine. Tunapoongelea kuhusu Liko Nine, ndo jiji ambao sasa hivi lina wasanii kibao tu sana zaidi, na tukiongelea kuhusu Liko Nine ni wasanii wengi ambao wanasifika kutoka Mombasani, na wasanii hao wanatoka mitaa Likoni, mtaa mmoja ambao watu wanaodharau kimpango, lakini ndo kitaa ambao tumefunzwa na ndo kitaa tumetokea. So mi nafanya tu kipindi kimoja ndani ya station moja ambayo iko mjini inajulikana kama Baraka FM, kipindi kinajulikana kama Mziki Mzuka. Alafu pia zaidi nafanya kipindi ambao huja weekend Jumamosi kuanzia 3 mpaka mida ya 6, kipindi ambacho kinajulikana kama Mistari na Vina. So ni mziki wa kizazi kipya kutoka Afrika Mashariki and there's nothing else we are featuring isipokuwa wasanii wa kwetu nyumbani na kuwapatia upeo wa mbele na nafasi at least waweze kupaa na kufikia anga tofauti. Kila uchao kilio cha mwanangu ni kuhakikisha mziki wa kizazi kipya kutoka kwetu hapa uweze kwenda juu na uweze kwenda mbali zaidi. Alright, watu wengi watakuta kwamba nafanya kazi nyingi ambao ni miaka kama 5 hivi sasa hivi nimekuwa kwenye industry, na mwaka wa 6 huu ambao umeingia 2013 nitazidi kutia bidii na kuikaza buti kuhakikisha kwamba hii industry imeenda to the next level. I thank God kwamba imefika wakati kwamba sasa hivi watu wanaonekana katika runinga za nje na video zetu zimeanza kuwa quality, and that's why nasema we are taking a step ahead to the next level. That's our target. Endelea kuniita mwanamfalme Captain L U to the I. Karibuni, kuna bonge la shovel linakuja linajulikana kama Hood to Hood. Hood to Hood kama vipi tunaongelea kuhusu wasanii wa East Africa ama Afrika Mashariki, na kitu ambacho tutakuwa tunagonga sana hususan ni swala moja ambao wengi wamelisahau na wameliweka pembeni. Je, msanii anatokea nyumbani anakaaje? Maisha yake vipi? Muziki umemlipa kiwango gani? Watu wamezoea kuona wasanii kwenye video, wamezoea kuona wasanii kwenye runinga, kwenye studios. So we want to go to the root and see these artists, what they do. Na niyo kipindi ambacho nitakuwa nakuletea hivi karibuni, kitakuwa kinakuja kwa mtandao, na you never know, pengine itakuwa kinaletwa na Lui au pengine itakuwa kinaletwa na mtu mwingine, lakini cha msingi mimi ndo mwenye hicho kipindi. Kwa hivyo unapokuwa ukiona kipindi hicho wakati wote, unafahamu kwamba ni Lui L U to the I. Ciao.